Mnaoifanya, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi kubwa. Mungu awabariki. Haleluya. Tunaenda kusikia neno yetu siku ya leo. We are going to welcome our preacher of today. For those who were not here,
Kwa wale wenye wakukua mahali hapa,
this is a friend of mine,
huyu ni rafiki yangu
and we live together in the refugee camp,
na tuliishi pamoja katika ukimbizi
and we serve the Lord together.
na tulimtumikia Mungu pamoja na mke wake.
And his wife, I baptized her in the dirty water in the refugee camp.
Nilimubatiza maji machafu sana.
Hallelujah.
Amen.
I'm also happy to see Brother Benjamin.
Nafurahi sana kuona Benjamin
He knows what I'm talking about,
anajua yale nimeongelea,
because we live together.
kwa sababu tuliishi pamoja.
We lived together.
Tuliishi pamoja.
Oh, the Lord is good.
Mungu ni mwema.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Without wasting our time, we are going to stand up.
Bila kupoteza muda, tunaenda kusimama.
We are not going to stand up because of them.
Hatusimame tu juu yao,
We just stand up for the word of God.
tunasimama juu ya neno la Mungu.
Amen.
Amen.
We welcome his wife as well.
Tunahitaji tena mama vile.
Hallelujah.
Amen.
And I'm going to translate, going to preach in Swahili. I'm going to translate in Swahili. In English, sorry.
Hallelujah.
Amen.
Yako ndio nasikia. Hallelujah.
Amen. Amen.
Mi sijakamata microphone bado.
Okay. Yes.
Sijakamata microphone bado.
He doesn't take the microphone yet
Sababu tunatembea wawili
because we are working together
na tuna roho tofauti ambaye anatupatia kazi tofauti.
and we work differently and the spirits.
Sasa juu nikubariki leo,
So that I bless you today
inabidi kwanza yani bariki.
and so that you can also bless me.
Haleluya. Haleluya. Nani anaamini ndani ya Mungu Baba, Roho na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? So tunataka kuimba wimbo ya inasema kuhusu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ili tuweze tupokee neno la Mungu. Kama unajua wimbo, nataka waimbaji ambao tulikuwa nao yesterday wani backup. Sijue wako kama waimbaji wanaweza kani backup kidogo, like 5 minutes tunatoka hapa. Haleluya. Napenda kumwabudu Mungu sana. Niko mwimbaji tangu niko mtoto. Kama vile papa alisema alinibatiza, sikukuwa Mkristo kabisa na wala sikukuwa interested hata. Niliwakutana ni wa evangelist, lakini mimi sikukuwa, sijua nilikuwa nani. Lakini kwa neema ya Mungu nilikubali sauti ya Mungu na papa ni baba yangu akanibatiza.
Amen.
Na ndio maana niko leo hapa nasema siwezi nikatoka nitoshe miguu yangu kwa hii altar bila hata kumsifu Mungu. Haleluya. You are the God who was, who is and used to come. Jesus. Abudu Mungu pamoja na mimi kama unajua wimbo. Iko simple sana. Hallelujah. And you I trust, my life is in your hand. Jesus, you are the miracle working God. One more time. Oh, you are the God who was, who is and used to come. Jesus, Jesus. Hallelujah. And you I trust, my life is in your hand. Jesus,
Jésus. Makofi na vigelegele kwa mfalme wa ajabu.
Clap your hand for Jesus.
Makofi tena na vigelegele.
Clap your hand for Jesus.
Makofi tena na vigelegele.
Clap your hand for Jesus.
Hapana, sijaona kitu.
Clap your hand for Jesus.
Sijaona kitu kabisa.
I didn't see anything yet.
Sikia nikwambie, kama kweli Mungu alikupa miguu,
Let me tell you, if God gives you feet, He gives you hands.
kama alikupa mikono, acha uzitumikishe leo.
I want you to use it today.
Acha uzitumikishe leo.
Use them today.
Hapana, ninanganaona baba naikala.
I don't want to see people sit down.
Ninganaona baba naikala.
I'm still seeing people sitting.
Sikiliza nikwambie, hata miguu yako inaweza abudu Mungu ila haujasema hata.
Let me tell you, even your feet it may praise God, even though you don't speak.
Hauna haja kusema.
Before you
Hauna haja kusema.
don't even to speak.
Sikia.
Let me tell you, I want everybody to stand up.
Tusimame, simama, simama. Simama kabisa.
Please, wherever you stand up, stand up.
Nataka miguu yako mbili useme tu na uko naipiga chini, useme haleluya.
Please stand up, please stand up. Please stand up wherever you are. Please stand up, please stand up, please stand up, please stand up. Hallelujah.
Useme haleluya.
Praise, say hallelujah.
Wende tunaipiga miguu, umwambie usifiwe Bwana.
Praise hallelujah. To praise our Lord.
Usifiwe Bwana.
To praise the Lord.
Usifiwe Bwana.
Praise the Lord.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tukae.
We may be seated, please.
Niko na ujumbe yako leo.
I have a message for you today.
Na ndio kwa maana sikutaka kuhubiri mkiingereza,
And that's why I didn't want to preach in English,
sababu unakwambia kwamba
so that I can tell you
kuna wakati tunajitiaka kwa buyuwai,
there is a time we pretend,
tunataka tuhubiri mkiingereza
and we want to preach in English
kuliko tukemee shetani,
instead of rebuke the devil, and we rebuke Jesus.
tunakemea njoo Yesu, sababu ulisema mulugha yenye haiko yako,
Because you speak in the language that does not belong to you.
lakini lugha ya kwako
But your language, it's an original language.
sio lugha original. Sikiliza nikwambie, haukuambiaka Mungu akuumbe unasema Kiswahili,
Let me tell you, you didn't tell God to create you speaking Swahili.
haukufanyaka application,
You didn't do an application.
ulijikuta tu unasema Kiswahili, ukazaliwa na baba na mama wanaongea Kiswahili.
You find yourself, you speak in Swahili. You born with mom and dad, they speak Swahili.
Juu ya nini ujitie mubuyuwai bandugu?
So that why you pretend
Tuachane na vya watu,
to live foreigners?
vile ni vya watu bwana.
It's foreigners.
Acha usitukane watu humu sababu ya lugha zenye uko unajikazakaza tu.
Don't rebuke people. The language you don't even know.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Nina furaha ya ajabu,
I'm very happy.
tena ya ajabu sana,
Very, truly happy.
sababu ndoto imetimilika.
Because the prophecy has been fulfilled.
No, it's not a prophecy.
The dream is fulfilled.
The dream. Utajiuliza namna gani?
You're going to ask yourself, how?
That was the 2013.
Ilikuwa na umeongea mu Kiingereza.
2013.
That was 2013
Wakati ambapo nilikuwa niko nalala usingizi
when I was just sleeping
na yeye alikuwa ameshaenda Ulaya.
and he was already come to Canada already.
Sababu yeye ndio alinisikilizisha kile jina ya Winnipeg siku ya kwanza maisha yangu.
And he was the one who gave me the name for first time of Winnipeg.
Sasa katika ndoto nikalotaka niko na ubiri mkanisa yake.
But in the dream, I dreamed I was preaching in his church.
Ile ni 2013.
In 2013,
Nikalota
I dreamed
niko na ubiri mkanisa yenye yeye alifungua Ulaya.
in the church that is started in Winnipeg.
Ikakuja asubuhi nikamuita.
I called him in the morning.
Nikamwambia nimeota ndoto leo.
I dreamed
niko na hubiri mkanisa yako ya Bulaya.
I'm preaching the church you are leading in Canada.
Sasa lakini kuna gisi Mungu alinionyesha kile kanisa
But there is a way that God showed me that church.
inatakua kama hivi,
It was just like this.
lakini haijakuwa tena iko zaidi ya hapa.
But it was more than this.
Lakini niliona watu wanabarikiwa kabisa.
I saw that church people are blessed.
Sasa sikiliza,
Let me listen to me.
we ambaye Mungu alipatia neema ya kuvuka ile mlango,
The one who was graced to enter that door,
ukakuja leo muibada ya leo,
and you come in the church today,
wewe utabeba ile baraka ya 2013.
you're going to receive the blessing of 2013.
Sikiliza, kama uko na shida ya maisha yako,
Listen, if you have a problem in your life,
kama una shida ndani ya mafamilia,
if you have a problem in your family, I have a message for you that I'm bringing to you.
leo niko na habari yako ambayo nakuletea. Lakini katika message yangu ya leo
But in the message of today,
nitakupiga mupanga
I will punker you and I will just breathing little bit.
na tena nitakupuliza. Sikiliza, unajua Mungu haiko Mungu wa kubembeleza watu.
Let me tell you, you know, and God is not a God just to play with people.
Tubembeleze people, tubembeleze.
Yeah, just to beg them.
Sababu Bakristo ya leo wanatekaka bambembelezwe.
But nowadays Christians, they want to beg them.
Kama haujende mkamata na gari hata kia kwa kanisa.
And if they don't, you don't go to pick him up, he will not come to church.
Lakini leo niko na habari njema kwako.
I'm gonna have a good news for you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naitwa Pastor Daniel.
His name is Pastor Daniel.
Lakini unaweza niita Papa Dani, njoo mimi napendaka.
You can call me Papa Danny, the one I love.
Sipende ba pastor, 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 pastor.
I don't like pastor, pastors, pastors.
Sababu papa alisema aseme ba pastor tu baliniingilia mu familia yangu, familia yangu kakufa.
Because Papa said, and he said, the pastors is the one who entered my family and now is destroyed.
Sasa na leo niko na habari ya ba pastor.
And today I have a news for pastors.
Sababu leo sitakuwa pastor.
Because today I will not be a pastor.
Leo niko Papa Dani.
Today I'm Papa Danny.
Niko na beautiful wife mwenye Mungu alinipatiaka.
I have a beautiful wife that God gave to me, to her, him.
Unajua kitu kimoja, ukioaoa tu luoaoa
You know one thing? If you just marry like marry, marry, you're gonna marry a devil.
utaoa kizimungala. Utakuwa na waza wenjo unaoa,
You're gonna think you are the one who you marry, but you are one who gets married.
kumbe wenjo uliolewa. Lakini yeye
But her,
alikuwa kama package yangu
she was on my package.
yenye Mungu alitayarishaka na ningali mtumbu ya mama yangu.
The one prepared when I was in God's womb.
Sikia nikwambie, leo niko nakupa siri nyingi
Let me tell you, I'm giving you a secret.
za mingi sana.
So many secrets.
Haleluya.
Amen.
Mungu ametubariki na watoto tatu
God has blessed us with 3 children and I have a twins.
na niko na mapasa. Mimi niko na Shabade.
He is a Shavade.
Mkinande wanasema nini?
Eh?
Mkinande.
Mukinande.
Shabade wanamuita nani?
Eh?
Unaona?
Nabalongo.
Aba ni baerebuka, abayu atabya kwabo.
Nabalongo.
Nabalongo.
Eh.
Mie niko nabalongo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama unataka nabalongo na weye, nitakubariki leo bapati.
If you want twins, I'm going to bless you with twins.
Haleluya.
Amen.
Wa kwanza iko na miaka 18.
And the first one, she's 18.
Njo mwenye alizaliwa mu mateso.
She was born in the suffering.
Na wa pili njo mapasa sasa.
And the second are twins.
Kisha na nikaachia pale, nikatia block.
And I stopped from there.
Hey, usiniulize juu ya nini nilitia block.
And don't ask me why.
Juu roho inajua kwa nini
Because the Spirit knows why.
na Mungu anajua kwa nini.
And God knows why.
Haleluya.
Amen.
Twende haraka basi.
Let's go quickly.
The secret behind your destiny.
Siri katika destiny yako.
Siri inayofichwa ndani ya destiny yako.
And the secret behind your destiny.
Watu wengi wanalalamika leo.
People Suffering today.
Mbona siendelee?
Why I'm not succeeding?
Mbona nilimefika Ulaya lakini ningali tu mu manyumba za gouvernement?
I came to Canada and I'm still in the house of government.
Mbona nimefika Ulaya
I'm in Canada.
lakini ningali natumika mu makazi kwa $16 per hour?
I'm still working on the work of $16 an hour.
Mbona wengine balikuya bakaendelea hivi?
And other came, they continue to succeed.
Inapasha kuwa batate balinifungaka,
Maybe my grandpa, they blocked me.
inapasha kuwa bashangazi balinifungaka,
Maybe my aunt blocked me.
inapasha kuwa balinilogaka.
Maybe they witchcraft me.
Lakini leo habari ambayo ninakuletea, nataka nikupe siri.
But today, the new good news for you, I want to give you a secret.
Kwa nini unawazia hauendelee?
Why you think you are not succeeded.
Kwa nini unawaza uko unarudia nyumba?
You think you are backsliding.
Uko na jikaza kuendelea, mewapi unajikuta tu kuwarudia.
You are trying to go forward, but you are coming back.
Pengine balisha manyumba ya Afrika, me huko unajaribu banakukula pesa.
But people already build houses in Africa, but you are trying, you can't.
Unataka tuwai wapi abiendelee?
You are trying, you don't go forward.
Haulaaniwe hapana.
You are not customer, I'm telling you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama tuko na msomaji mzuri.
I don't know if we have a good reader.
Tuko naye?
Yes.
Abo?
Yeah.
Mungu akubariki papa. Wow.
God bless you, Papa.
Tunaanza na Wakorinto
We're going to start in Corinthians chapter 10, verse 11.
10:11. Nitajikaza niende pole pole juu nielewe.
We're going to do slowly until you understand. What is Moise?
Nataka kwanza nikupe secret ya gisi mimi nahubiri yako.
I want to give you a secret how I preach.
Sihubirie mimi peke.
I don't preach myself.
Mimi nahubiriaka na watu.
I preach with people.
Manake wewe utahubiri leo na mimi nitahubiri leo.
You're going to preach today, and they're going to preach as well.
Haleluya.
Amen.
Bananipa tu 45 minutes bandugu.
They give me 45 minutes.
Hata wewe peke maraba.
Really?
Yejo aseme
The Spirit said
45 minutes.
45 minutes.
Sio hata kama ndafikia wapi.
I don't know where I'm going to end.
Lakini kwenye roho tatufikirisha
But the place where the Spirit will end, and that's where we're going to end.
na njo kwenye tutafikia. Wakorinto wa kwanza 10:11, tusikie kwanza ile habari.
The First Corinthians chapter 10 verse 11.
Sianza ubiri hata.
I didn't start yet.
Lakini nataka nikuanzishe pale tu twende pamoja.
We're going to start there so that we can go together.
Niko na nitafundisha
We are going to teach.
kisha na nitahubiri sasa.
I'm going to also preach.
Sababu kuna tofauti ya kufundisha
Because there is a difference between preaching and teaching and preaching.
na kuhubiri. Inabidi nikufundishe kwanza,
I want to teach you first,
saa ndaingia sasa mu mahubiri unanielewa.
and I'm going to enter the preaching so you understand.
Sikiliza nikwambie, mimi siko mhubiri wa kukuchekesha.
Let me tell you, I'm not a preacher to make you laugh,
Siko mhubiri wa kusema nianze kufanya juu tokeo unafurahi unacheka.
so that you can live here, you are very happy.
Njoo gisi Bakristo ya leo bashazoea.
So that's how the Christian of today, they used to.
Ni siri ya shetani yenye iko inabeba bahubiri inabadevie.
It's a plan of the enemy. It's a deviated preachers.
Inapenda njoo bahubiri makomedi.
It's like a preacher who make comedy.
Ukishika kamama ambapo kiko hivi na hivi.
Hey, mama like this, who like that.
Hapana.
It's not like that.
Mahubiri ya vile haitakubeba fasi.
It will not take you where somewhere.
Haikusaidii kwa chochote.
It will not help you.
Lakini mahubiri ya kweli
But the good preaching,
ni mahubiri ambapo inatoka kwanza ndani ya Roho Mtakatifu.
it comes from the Holy Spirit.
Kwanza inakupa revelation.
It gives you revelation.
Revelation gani?
Which revelation?
Revelation ya mahali ambapo unaishi
The revelation for where you are living and the place where you are going.
na mahali ambapo unaenda. Sababu nikisema destiny nitaanza na masafari ambayo tuko ndani.
If I'm talking about destiny, it's going to start with the journey where you are.
Nani atasoma banduku? Mbona mimi sioni mhubiri na msomaji? Oh, ulishasimama.
We're going to have someone going to.
Wakorinto wa kwanza 10:11.
1 Corinthians chapter 10 verse 11.
Mumupe microphone.
And give her microphone.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Read in the name of Jesus.
Mambo haya yote Yaliwapata wao ili yawe mifano kwa wengine, nayo
Sikiliza.
Listen.
yaliandikwa ili tuyaonye sisi ambao mwisho wa nyakati umetufikia.
Mama, rudilia tena.
Amen.
Rudilia.
Repeat again, Mama.
Mambo haya yote
Mambo haya yote ambayo nitawahubiri leo
Everything that you are going to preach today,
yaliwapata wao
yaliwapata wale
ili yawe
ili yawe
so that
mifano kwa wengine.
sikiliza, mifano kwa watu wengine. That means
example for others,
yote ambayo ilipitikana katika wale watu ya zamani,
those who happen to ancient people,
mahistoria zote ambayo mnasikiaka za wana wa Israeli,
all the story of Israelite people, the story of Abraham,
mahistoria za Abrahamu zilipitikana
it happened
ili wewe wa siku ya leo ikupatie fundisho.
so you of today, it can give you a lesson.
Sawa? Tunaelewana pale? Mama, unaweza achia tu pale juu haiko ndio somo yetu.
Right? You can stop. It is not our where we're going to stop.
Sikiliza, lakini wa mama utasoma mingi.
You're going to read a lot.
Sawa? Na Mungu akubariki.
May God bless you.
Mama, jina lako nani?
Your mom, what is your name?
Mama Micheline.
Mama Micheline.
Mungu akubariki sana. Hey, mama, Mungu akubariki.
God bless you. Hey, Mama, God bless you.
Na karibu sana.
And welcome.
Wana wa Israeli.
Israelite people, I want to start from there.
Njoo kwa mimi naanzia hapo. Mungu anakuja kuwachagua.
God come to choose them.
Anawaangalia mateso wako wanapita ndani.
He's looking at their suffering and he feel bad.
Anasikia huruma. Akawatosha Misri
He take them from Egypt.
ili awabebe mahali ambapo wanakula maziwa na asali.
He's bringing them at the place where they're going to have honey and milk.
Akawataka watoke ndani ya mateso.
He wants them to live suffering.
Kumbe mwanadamu atabakia tu mwanadamu tu.
Human being will remain human being.
Hata umuonee huruma,
Even though you get sorry for him,
hata babafanyie vitu yaye,
even though you do something for him, a human being is a human being.
mwanadamu ni mwanadamu tu. Mungu anafanya yake yote,
God did what he can do.
analeta mpaka na mane ziko zinashuka wanakula,
He even bring them man to eat.
lakini mwisho wakamgeuka tu.
But they end up disobeying him.
Kwa nini balimgeuka?
Why they back against him?
Na kwa nini sasa Mungu akabaacha?
And why God left them?
Sikiliza, ni safari ambayo walianza,
Listen. It's a journey they started.
ni safari ambayo ilianza kutoka Misri,
It is journey to come from Egypt.
na mwisho wa safari
At the end of a journey,
ilikuwa bafikirie Kanana,
so that they can go to the promised land.
lakini katikati ya Kanana na Misri
But between Canaan and Egypt, God left them.
Mungu akabaachilia, Mungu akabaacha.
God left them.
Sikiliza nikwambie, usijali kuwaza sewe ndio Mungu anapendea sana.
Let me tell you, don't think that you are the only that God loves.
Babingi banawaziaka Mungu haezi baacha.
People think God will not lift them.
Babingi banajitiaka ile moyo,
And they give them hope, the hope themselves.
asa nishaokoka Mungu haezi niacha,
I'm already get saved and God cannot abandon me.
lakini Mungu akabaacha.
But God abandoned them.
Unataka unifuate mzuri.
You want? Listen to me carefully.
Haleluya.
Listen to me carefully.
Na kama haunifuate mzuri, nitakuya kukuuliza maswali.
If you don't listen to me carefully, I'm going to ask you questions so that I know you follow me.
Njoo nijue kama ulinifuata. Njoo gisi mimi nahubiri yako.
That's how I preach.
Na nikikuuliza swali na sijali yako ulivala aye,
If I ask you a question, I don't look how you were.
nikikuangukia yako na kuangukia tu hapo.
If I follow you, I'm going to ask you.
Lakini usianze ogopa.
And don't be feared.
Lakini unifuate tu na masikio yako.
Just listen to me.
Nataka roho ambaye niko naye
I want the spirit I'm carrying here and be with you in Jesus' name so that you listen to me.
akuwe na wewe tangia saa hii katika jina la Yesu Kristo, ili unisikilize. Tunaenda kwa habari ya pili.
And the second step,
Yule ambaye naye safari ilianza
and the person that he started journey,
naye akafanya dhambi.
and also he disobeyed.
Sababu watu mingi banawazaka, no, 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 not disobey.
He did this, he sinned.
Watu mingi banawazaka
And People think a lot, because I sinned, that's why God abandoned me.
wajui mimi nafanya dhambi ndio maana Mungu ameniacha. Mungu hawezi kukuacha sababu ya dhambi.
God will not abandon you because of sin.
Hapana.
No.
Nitakuelezea nini natomaka Mungu anaacha watu.
I will tell you why God abandoned people.
Haleluya.
Amen.
Tunaingia Abrahamu.
We go to Abraham.
Abrahamu, sikiliza.
Abraham, listen.
Nataka kupa siri moja ya Abrahamu.
I'm going to give you a secret of Abraham.
Nataka nani ndugu yetu
I want to
atutilie picha moja hapa nilimtumia.
send a picture I sent to him.
Mimi nataka nikuoneshe siri kubwa.
I want to show you a secret.
Nitaingia Israeli,
I'm going to go in Israel and I'm going to talk about Abraham, and I'm going to talk about you.
nitaingia Abrahamu, kisha mimi naingia kwako sasa.
Amen.
Sikia.
Listen.
Angalia hii picha mzuri.
Look at this picture carefully.
Usikie gisi Mungu ni technician.
Listen how God is a technician.
Mungu hafanyaki vitu wazara.
God never do things for vain.
Mungu anafanyaka vitu vyenye nayo kama bitaletaka maarifa hata even 100 years.
And he do things that will happen, impact even many years come to come.
Hakuna hata nani muti banduku yenye ndaonesha.
And there is no even a stick.
Hakuna hata muti, hakuna muti.
There is no even stick that I want to use. Maybe a drumstick.
Nipatie drumstick.
Give me one drumstick.
Yes, Mungu akubariki.
Any. God bless you.
Sikia. Hapa ningali mafundisho kwanza.
Listen. It's just a teaching.
Siyahubiri.
I will not preaching yet.
Sikia, hii map ambayo mnaona hapa,
This map you see here,
nitakuonesha mahali Abrahamu alitokaka
I'm going to see where Abraham was born
na kwa nini Mungu alimkamataka pale.
and why God tell him to live there.
Hapa tuko na Iran.
This is Iran.
Siku ya leo mko mnasikia mavita za Iran na Amerika.
Today you are listening about the story of Iran and America.
Siko kwayo sana, lakini ningekuonesha kwa nini ile vita iko leo.
I will not talk more about that. I'm telling you why this war is happening today.
Lakini ukinifuata mzuri utaelewa kidogo.
If you follow me, you're going to understand very well.
Sikia, Iran iko hapa.
This is Iran.
Iraq iko hapa.
This is Iraq.
Syria iko hapa.
This is Syria.
Ona sasa kwenye Israeli iko.
And look at Israel.
Sasa kutoka Iraq
From Iraq,
mpaka kwenda Israeli
go to Israel is a long journey.
ni safari mrefu. Sikiliza, Abrahamu
Listen, Abraham,
anaenda jikuta anazaliwa.
he found himself born, was born.
Anazaliwa. Sikiliza, unajua kwamba safari yako ilianza wakati baba yako na mama yako walikutananaka kwenye wewe haujui.
Listen, you know your journey is started and the way your dad and mom met where you are not there.
Kama ilikuwa kukitanda haujui.
I don't know if at bed, I don't know.
Lakini ile siku, sikiliza, kuna batu milioni ya watu
But that day, listen, there is a million of people.
ambao ilikuwa naishi ndani ya tumbo la baba yako.
They were living in the daddy's womb.
Wakati ile milioni ya watu iko hapa,
Those million of people,
banaenda kutanana na mama yako.
and they meet with your mom,
Wakati banakutanana na mama yako,
and they meet with your mom,
baba yako anakamata ile milioni ya watu,
and he's taking those million of people,
anaenda uitia mu mama yako.
and he puts in your mom, and he puts in your mom, and the fight started.
Wakati anaitia mu mama yako, komba ikaanza.
Ni munganga, ndio maana niko naongea vya mabiology.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unifuate tu polepole, utanipata.
Listen to me carefully.
Utanipata.
You're going to follow me.
Milioni inaingia.
Million enter.
Wakati milioni inaingia,
When a million enter,
sasa ujiulize vita ya batu 1 million
and listen for fight for million people,
bote biko wanataka baingie tu fasi hii.
and just they want to enter one place.
Sasa sikiliza, Mungu anaangalia parmi aba ba million of people.
Listen, God is looking among those million of people,
Papa na mama biko mna mubyabo habajue kekiko.
and mom and dad, they are just playing. You don't know what is going on.
Lakini Mungu wa mbinguni
But God from heaven
yeye iko naona vya biko vinapitikana na ndani.
is looking even What is happening.
Anaona gisi combat inaanza.
Is it looking how the fight started.
Batu bote biko wanapenda baingie tu fasi moya.
And those are one, everyone wants to enter one place.
Kwa sababu vile mulango inaweza kuwa moja ya kuingia mkanisa.
And it's just one door to enter the church.
1 million iko nje
And the 1 million is outside.
na inabidi mtu mmoja tu aingie.
They want just one person.
Sasa Mungu anasema acha niangalie baba watu ya milioni.
And God is saying, and look at those million people
Nani mwenye niko na shaba naye?
who have a purpose with him.
Mungu hafanyaki vya gratuit.
God never do something for free.
Haleluya. Usiwaze huko hapo uko gratuit.
You don't think you are here for free.
No, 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 no.
No, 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 no.
Ile siku njo combat yako ilianzaka.
That's the place your fight started.
Combat yako haikuanza na shetani.
The fight it didn't start with devil.
Combat yako ilianza na bandugu yako propre ba mtumbu.
It started with your own brothers.
Sasa Mungu anasema niko watu 1 million.
And God is telling you, just million.
Sasa nani mwenye niingize humu?
Who can I allow to enter?
Mungu anaangalia sasa.
He's looking.
Sikia.
Listen.
Kila mtu afe mkono yake hivi.
To do your hand like this.
Kila mtu afe mkono yake hivi.
Do you and look at it.
Kisha uiangalie. Look at it.
Look at it.
Hallelujah.
Look at it.
Mimi naona benye habaangalia mkono yao.
I see the other people didn't see.
Hey, ngoja niangalie ba musicien.
I don't see a musician.
Hey, I don't see.
I don't see.
Mimi siko naona mkono yenu.
I don't see your hand.
Mimi nataka wewe njoo uiangalie.
I want you yourself to look at.
Nini njoo naona katikati ya mikono yako?
What are you seeing in your hands?
Eh? My lines.
You see lines.
My lines.
You see lines.
Sikiliza nikwambie.
Let me tell you.
Kila kitu kunapitia leo,
What you are passing through, it's right in your hand.
kyote kinaandikiwa pale. Ni juu tu haujue.
Because you don't know.
Sasa sababu haujue, meshetani sasa yanayua.
Because you don't know, but the devil knows.
Njo kwa maana batu mingi banaangamia kwa ajili ya kukosa maarifa.
That's why people are perished with lack of knowledge.
Kila kitu.
Everything.
Wakati ambapo sasa ile emili iko naingia,
When the million people they enter,
sasa Mungu anaangalia sasa.
he's looking.
Okay, huyu mtu acha nikamate ule.
This person, I want to choose this.
Akakuchagua kwanza parmi 1 million de personnes.
He chose you among any million people.
Akakuingiza we ndani.
He make you enter.
Ndio kwenye ushindi yako ilianziaka pale.
That's where your victory started.
Sasa sikiliza.
Listen.
Akaanza sasa.
And he started.
Haiko tu kuingia tu.
It's not only to enter.
Akaanza sasa kuandika.
He started writing.
Akaanza sasa kuandika.
He started writing.
Huyu mwenye anaingia humu atazaliwaka hivi, atazaliwa hivi, atakuwaka hivi, atafanyaka hiki, ataifanyaka hiki, mpaka wakati atanifikaka hako.
The person is entering here. He gonna born like this. He gonna born like this. He gonna be like this. He gonna do this. He gonna do like this. Until he gonna come back to me.
Sikiliza nikwambie, hii mistari tatu naona hapa ni prophecy kabambi sana.
Let me tell you. The three line you see here, it's a big prophecy.
Baada ya pale kuko sasa huu budogo budogo wenye unaona ule budogo budogo sana.
After that, they are just small lines. Those lines, it's a God is scriptures.
Hii ni écriture ya Mungu. Watu mingi hawayajuaka maana ya hii.
You don't know the meanings.
Ndio kwenye Mungu alianzaka kuandika pale.
That's the way God started writing.
Maisha yako yote inaandikiwa pale.
All your life, it was right there.
Ndio kwa maana ukienda kwa mfumo,
That's why if you go to a witchcraft, what's the first thing he asks you?
kitu ya kwanza na kulombaka ase fanya hivi mkono wako nione,
Bring your hand, I want to see.
sababu njo kwa siri yako yote iko pale.
Because there is that's where your secret.
Sasa shida ni kwamba wakati si tuliingia ndani ya dhambi,
But the problem is, when we enter in the sin,
kuna vitu mbili vilifanyikaka.
there is two things happened.
Mungu akatupunish,
God punished us,
akatubeba intelligence.
and he took our mind.
Mind ya nini? Ya kujua siri zinazofichwa.
And then to know the secret that is hiding.
Siko pale sana, lakini mimi niko na mafundisho kabambi sana kwa ajili ya pale.
I'm not there. I have a big message about this.
Lakini sitaingia hapo juu niko tuna miniti kidogo.
Because I have a minute.
Lakini sikiliza, Abrahamu naye anajikuta
Listen. And Abraham find himself.
anazaliwa fasi moya banaitwa Ur.
And he was born a place called Ur.
Njoo hapa.
This is a place.
Abrahamu hakukuwa Mwisraeli na hakujua kata Israeli njoo nini.
He was not Israelite. He never know what Israel means.
Haleluya.
Amen.
Sasa nani Abrahamu anaenda pata bahati mubaya,
And Abraham, he was unlucky.
anaenda zaliwa.
He was born, let me tell you, you need Iran.
Sikia nikwambie, unaona Iran, unaona gisi Iran iko,
This is where Iran look like.
unaona Iraq, hata chini kuko banaita Saudi Arabia, Arabie Saoudite, ile jimu nasikia.
And this is Iraq. And this is Saudi Arabia. Arabia Saudite. In that way you are here.
Sasa zile mapei
All those countries,
ni mapei ambapo ziko na imani kali sana,
those are countries, they are strong, have strong faith,
lakini imani yenye iko wrong.
but a wrong faith.
Njo kwa maana mtu wa Iraq banaweza mwambia kamata hii mabombe uende mkanisa ya Paipa Teo,
That's why the person of Iraq, if they can tell him, took the bomb and go in the church of Pastor Theo.
ukisucceed tu kubamaliza bote na mbinguni unaingia.
If you succeed to kill all of them, and you go to heaven.
Sababu hii mafasi yote hapa
Because all these places,
ni batu benye biko na imani za ziko wrong, lakini za nguvu sana.
they have a wrong faith, but a strong one.
Anakuwa naamini vyenye banamwambia,
He believe what they tell him.
anaamini ku gouvernement yake, anaamini kwa leader yake, anaamini kwa Allah.
He believe in his government. He believe in his leader. He believe in Allah.
Sasa anajikuta na Abrahamu naye
And he found Abraham himself.
anaenda zaliwa mwa ile nation.
He was born on that nation.
Sasa Mungu anasema, sikiliza, Mungu anaangalia sasa Israeli.
But God says, listen. And God look Israel.
Israeli watu habana imani.
Israel, no faith.
Toma banamwambia, Bwana Yesu amefufuka.
Thomas they tell, Jesus is resurrected.
Ase kakole.
So go.
Bongo yenu.
Oh, you are lying.
Mtu mwenye nilizika hapa.
We just bury him.
Israeli haikukuwa na imani.
Israel didn't have faith.
Na njo kwa maana walishindwa mu desert
That's why they fell in the wilderness
juu ya kukosa imani kwa Mungu wao.
because of lack of faith to their God.
Lakini Mungu anaenda angalia
But God is looking.
Abrahamu anaenda zaliwa muimani yenye iko wrong.
And Abraham was born in the wrong faith.
Huyu mtu nife nini?
What can I do with this person?
Acha nimutoshe muimani ya wrong, eh?
Let me take him from the wrong faith
Nimubebe aende kuwa baba wa imani wa aba.
and bring him to be a father of faith of these unbelief people.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Let me tell you,
Abrahamu hakukuzaliwa maskini.
Abraham was not born a poor person.
Sababu gani?
Why?
Mwangalie hapa.
Listen.
Hii hapa.
This,
Ni mko mnaliona?
you listen, see,
Ndio banaita Hormuz.
Almost
Pale kwenye leo Marekani na Iran biko banachinjiana vichwa.
that's the place America, they are killing each other here.
Njoo pale. Njoo hapa. Sikia.
Almost.
Hii fasi inatajirisha Iraq,
This place, it make rich Iraq.
inatajirisha Iran, inatajirisha Saudi Arabia.
It make rich Iran. It make rich Saudi Arabia.
Njo kwa maana bale watu ni matajiri sana.
That's why they are wealthy.
Lakini Mungu anasema wewe na kuzaliwa hapa kufasi ya utajiri,
But God is saying, the place you were born, a rich place.
mimi sijali na utajiri ile.
I don't care about your riches.
Mungu anamwambia Abraham, Abraham, wake up,
Abraham, Abraham, wake, Amuka.
wende kwa nchi ambayo mimi nitakwambia mimi mwenyewe.
I'm going the place I'm going to show me myself.
Haujazaliwa ulizaliwa, haujajali ulizaliwa Kongole,
It doesn't matter you were born a Congolese.
haijajali ulizaliwa American,
It doesn't matter we were born an American.
haijajali ulizaliwa kwa Pygmy.
And it doesn't matter you were born a Pygmies.
Mungu yeye hajalake vile.
It doesn't matter that.
Ya kwanza ya Mungu anaonaka ni shabaha yake ndani yako.
The one thing he look at, his purpose in you.
Yenye Mungu alikuwa anaona mwa Abrahamu.
What God saw see in Abraham,
Hakukuwa naona hii petroli yote ilikuwa hapa.
he didn't see this all worth petrol here.
Lakini aliona kenye kiko ndani ya Abrahamu, kisha Mungu akatia shabaha yake ndani yake.
He saw what was in Abraham, and God puts purpose in him.
Siri kubwa ya Abrahamu, kwanza hakukatala.
The secret of Abraham, he didn't refuse.
Sikiliza, na katika safari yake alienda na bibi yake Sara, habakuzalaka, bakaenda safari ya mrefu sana, safari ya mrefu sana, banaenda jikuta Israeli.
Listen, in this journey, he went with his wife, Sarah, no children. He go long journey, long journey. He find himself in Israel.
Sikiliza nikwambie, Israeli Mungu alisema aseme ni fasi ya kukula asali na maziwa,
Let me tell you, Israel, God said, it's a place of honey and milk.
lakini haikukuwa vile.
It was wrong.
Wakati Abrahamu anafika hapa,
When Abraham reached here,
mtu na mali yake kabisa, anaenda jikuta mali yote naisha.
with his wealth, all the wealth finished.
Wakati mali naisha, njala inaenda ingia Muisraeli.
When the wealth finished, and the hungry entered Israel.
Wakati njala inaingia Muisraeli,
The famine entered in Israel.
niko napenda nikuoneshe
I want to show you
kwa nini ulizaliwaka na bapara maskini.
why you were born in unwealth people.
Niko nataka kulikubeba pale.
I want to tell you,
Abrahamu anajikuta chakula naisha,
Abraham found himself, food is over.
njala naingia.
Famine entered in the city.
Sasa sikiliza, Abrahamu hakuwaza kurudia kwabo.
Let me tell you, Abraham didn't think to go back.
Sakisi weye leo unaanza wazia kurudia Afrika.
As yourself, you think to go back.
Sikiliza, Abrahamu hakuwaza vile.
He never think about it.
Abrahamu alikuwa na imani kali, akasema hivi, najua Mungu ni unanipitisha njoo munini mwepreve.
He had a strong faith. He said this, I know God, you are passing me through a test.
Abrahamu ana decide na Sara,
And they decided with Sarah.
bakaenda Afrika,
They went to Africa.
bakatoka tena Israeli
They from Israel
tena mpaka Afrika.
and Africa.
Wakati wanafika Afrika bakakuwa bakaombaomba.
When they entered Africa, they were beggars, refugees.
Ndio maana sikia, nataka kukuingiza sasa mahubiri.
Let me listen. I want to enter in your preaching today.
Wakakuwa wakaombaomba.
They started begging.
Abrahamu anaenda fanya zambi, anaona, anasema anafanya kope.
And Abraham sinned. And he want to make a deal.
Pale sasa kwa Afrika, akasema anafanya kope na mke wake.
He's in Africa. He said, they make a deal with his wife.
Eh bwana, nikisema kama uko momi yangu
My wife. If I say you are my wife, they're going to kill us here.
batatuia huku. Sasa tufanyaye?
And we're going to die with anger.
Eh bwana, mimi natasema kama uko sere yangu.
You are going to tell you are my sister.
Ni zambi haiko zambi?
Is a sin or not sin?
Tuseme shibo wote ni zambi haiko zambi?
Is a sin or not a sin?
Ni zambi haiko zambi?
Is not a sin or sin?
Lakini Mungu hakuangalia kile zambi.
God never look at that sin.
Hakuyanaka.
He never look at this.
Nataka kukubeba, unatanielewa?
You're going to understand.
Unatanielewa?
You want us to understand me.
Mungu hakuangalia kile zambi.
And God blessed them because God,
Sababu Mungu hanaangaliaka njobi yenye biko ndani yako weye.
He look what is in you, your intention.
Shaba yake niko ndani yako.
What is the plan in you?
Ukifanya zambi, anajua kama oh, huyu mtu nikimwacha
If you do sin, if I leave this person,
shaba yangu haitatimilika ndani yake.
my plan will not continue.
Njo kwa maana hakuachaka Israeli juu walifanya zambi.
He didn't abandon Israel because they sinned.
Nitakwambia juu ya nini aliwaachaka.
Why he left them.
Abrahamu anajikuta Afrika.
Abraham found himself in Africa and he starts begging.
Tajiri mkubwa anaanza omba omba chakula. Anaenda fanya kope
He go to do a deal, and the deal succeeded.
na kope ika succeed. Sasa tuachie vile pale.
Let's stop there.
Hatuko kwa ile sana.
We are not there a lot.
Lakini niko nataka kukuelezea kitu kimoya.
I want to tell you something.
Kwa nini Mungu alifanya uzaliwe Afrika?
Why he went to Africa?
Kwa nini Mungu alifanya wewe uzaliwe Afrika?
Why he allowed you to be born in Africa?
Njoo kwenye niko nataka kukubeba.
I want to take you there.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu alifanya ukazaliwa mweusi?
Why God decided for you to be born a black
Na wengine wakazaliwa wazungu.
and other white?
Kwa nini Mungu hakufanya uzaliwe mnyumba ya Trump?
Why God didn't allow you to be Trump's daughter or son?
Kitu cha kushangaza,
And amazing, and most of us,
unaishi wengine hatukupataka hata bahati ya kuzaliwa kwa maternité.
and I was not even born in maternity.
Sisi tulizaliwa njo munyumba.
He was born in the house.
Munyumba, munyumba.
In the house.
Kwenye saa yenye mama analalamika, ya!
When mama, yeah!
Bajirani banakuya,
And the neighbor come
banamkuta kwa mugiza.
and found it in the darkness and the pregnant hurting and you know Kitibo.
Mimbe kuna luma. Kisha banaleta wembe. Unajua wembe? Chinini? Haleluya. Banaleta na yenyewe banaita lwenge. Unajua lwenge? Lwenge manake ni ile kamuti kakukauka.
Rasoir.
Rasoir njoo ile, njoo ile. Sasa sikia, banaleta vitu viwili. Njoo balikuwa wanazalisha navyo kwetu.
They bring those two things.
Ya kwanza wanaleta wembe,
And the first one, the razor.
kisha banaleta na lwenge. Lwenge manake ni kale kamuti kakukauka, banatia mumoto, kisha banaleta kanawaka, njoo kinyi sasa biko banazalisha amo.
Oh, okay. That is a small stick. It's like they put a fire and they want just to check where there is a baby.
Sababu mimi nazaliwa
I was born
mpaka gisi mimi nazaliwa na gisi mimi nafika miaka tuseme 18,
at the age of 18.
hakuna kura.
There is no electricity in the village.
Ku village mumegomba. Je, ya nini mimi Mungu akanifanya vile?
Banana tree. Why God did that?
Kwa nini wengine wakazaliwa na bourgeoisie, anazaliwa mikate na mzunguruka?
And born bread all over.
Juu ya nini? Mimi Mungu anioneaka.
Why? You think God didn't like me?
Sikia.
Listen.
Kila kitu kina shabaha yake.
Everything has purpose.
Mungu yeye hajali kwenye ulizaliwa.
God doesn't care where you were born.
Mungu anajali na kenye alitia ndani yako.
God care what he put in you.
Mungu anatea njoo na vile vinaandikiwa kwa mkono yako.
God care what is writing on your hand.
Njoo vyenye yeye iko naona.
That's what he's seeing.
Na yeye yuko naona nini anazaliwa maskini.
Yeah, I was born in a poor family.
Sasa sikia.
Listen.
Baada ya pale Mungu anacreate vita sasa.
After that, and he created war.
Mungu anacreate sasa vita.
He created war.
Sikiliza nikwambie, vita zingine
Let me tell you. Some other wars,
hazikuyake juu zikuue.
they don't come to kill you
Vita zingine zinakuya juu ubarikiwe.
so that you can be blessed.
Vita zingine zinakuya.
Other wars, listen.
Sikiliza, Yona hangelitokaka aende kwa Mungu alimtuma.
Jonah, he could not go where God was sending him.
Lakini Mungu anafanya aye.
But what was God doing?
Anacreate zoruba mulaki.
He's creating a wind in the world.
Wakati na wewe unazaliwa, unazaliwa kama sikimbwa.
When you were born, you were born poor.
Masikimbwa.
A poor dog.
Kamutu keusi samakala.
You were dark like charcoals.
Unakomala vile.
You were born like that.
Unashi wengine tuligonjwa bwaki.
I had a kwashiorkor.
Yeah.
Mu Kiingereza kwashiorkor.
Hawezi jua ile, hawezi jua ile.
Mu Kiingereza kwashiorkor wa ndugu
Haiwezi kusema mu Kiingereza.
hawaijua hata. Malnutrition, malnutrition.
Malnutrition mama.
Munganga mwingine huyu.
Hallelujah. Mimi nilifanya miaka mu hospitali juu ya bwaki.
I stayed in the hospital because of kwashiorkor.
Lakini sikiliza.
Malnutrition.
Juu ya nini?
Why?
Why? Why?
Why?
Aha, ndio nataka nikubebe.
I want to take you there. Unajua watoto wakiwa na
Aha.
yeah.
Sasa mie yangu ilikuwa kasi ya kugonda.
Na wakatumbu. Oh, yako iko ya bien.
Ya kukonda sasa. Yaani unakuwa sasa sikleti. Kasiklete tu, maana kwa na kwenye ikalishaka na njoo pale. Lakini ona leo kibogari.
See.
Na yu hawezi piga mikono juu ya jalousie. Hallelujah.
Leo hii mimi naitwa bwanake na mama Aline.
Today I'm going to call Mama Aline's husband.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia.
Listen.
Nilisema vita zingine zinakuya juu ubarikiwe.
Other war come so that you can get blessed.
Siku moja niko nafuata mahubiri ya NDA moya.
I was listening to the preach of one Indian person.
Wakati ule NDA kuna hubiri,
While he was preaching,
akasema ni profete mkubwa sana muende.
he's a good prophet, a big, he said, he was sleeping.
Akasema alikuwa analala, akaona, akaangalia yulu,
He looked at the sky.
akaona nyota kabambi
He saw a big star.
iko na kuya na shuka,
He was coming down.
inatoka mbinguni kwa na shuka kwa wanadamu.
Come from heaven and come to the human being.
Wakati sasa iko na kuya vile,
While the star was coming,
baadaye akaiona kwa mbali ikaenda anguka dunia bu.
he saw it from far. It was following on the earth. Boom.
Wakati sasa naamuka, akaangalia hii nyota iliangukia wapi,
When he wake up, and he said, where that star was falling.
akaangalia kumape.
He looked at the map.
Wakati aliangalia kumape, akaenda angalia ile nyota iliangukia Kongo,
When he looked at the map, he looked that star and fall in Congo and Eastern Congo.
tena ku est ya Kongo. Sikia, zile mavita mko mnasikia
Listen, those who you are hearing there,
ni mavita zisiko prophétique.
they are prophetic wars.
Msiwaze shida ni Banyarwanda, hapana.
And the problem is not Rwandese.
Banyarwanda habana hata shida yoyote.
They don't have even problem.
Msibasukie bure.
Don't even hate them.
Zile vita zinakuya sababu gani?
Those who are there. Why?
Kongo iko destinée, ilichaguliwa kwa wale ambao watapigana vita ya mwisho ya kiroho.
Congo, it has a destiny, was chosen to fight the end war, the spiritual end war.
Lakini watu hawajue.
But people don't know.
Ndio kwa maana na wewe ukazaliwa pale.
That's why you were born there.
Ukazaliwa.
You were born.
Wakati unazaliwa, Mungu anaona huyu jamaa huyu atatoka hapa
When you were born, you see this person, how he gonna leave this place?
Hana ndugu Bulaya, hana ndugu fasi yoyote, kama sikimbwa.
No brother in any country, no brother anywhere, and just a poor dog.
Kisha Mungu anacreate vita.
And God created war.
Wakati anacreate vita, unasikia tu pu, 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 unakimbia.
When he created war, you are flee.
Sikia, sasa unafika sasa mwenchi nyingine,
Listen. When you go in the another country, in another country,
wewe unaanza create sasa bongo.
you create just a fake story.
Unaanza kamata papier sasa.
You take a paper,
Wewe unakuwa na waza ile papier ndio itakubeba Ulaya.
and you think that paper gonna take you to Canada.
Kumbe kumukono yako
But on your hand,
ilikuwa tunaandikiwa kama hautakufiaka Kongo.
and it was right that you not even die in Congo.
Lakini wewe haujue.
You don't even know.
Sababu haujue, unaanza fanya na wewe kope na roho yako.
Because you don't know, and you will start doing deal with your heart.
Unaanza fanya kope na wenye ulikutana ba refugee.
And you just do deal with refugee fund there.
Unapana malare zako.
And you even give money.
Bwana kupanga bongo sasa, unaona?
You create, you know.
Uliona baba nakubaka? Ndio.
And they rape you, yes.
Uliona kisi baba baba mama yako? Ndio nilionaka.
You see how they rape your man? Yeah.
Japo ulikimbia tu kalisasi ka kwanza.
Because even the true story, you run because even one shot.
Kalisasi tu kamoja na hakuweka hata kalipiga ndani.
And you even didn't know where it was for.
Sasa sikiliza.
Listen.
Ile vitu kuna panga hauvipange kwa ajili wao unataka vipangiwe vile.
What you are doing is not because you want to plan it that way.
Uko na vipanga juu destiny yako itimilike.
You are doing it to fulfill your destiny.
Ndio kwa maana vitu vingine haiko zambi.
And the other thing are not sin.
Sababu kama ni zambi, Abrahamu angelihesabiliwa zambi kupanga mbinu na bibi yake.
If they are sin, and Abraham, they could tell him he was sin because he did deal with his wife.
Kuna vitu vingine Mungu anavicreate
And the other thing God creates
juu destiny yako upate njia.
so that your destiny, you find a way.
Sasa ngoja nikuulize, unaweza wewe peke ndio ulipangaka dossier nani muka?
Let me ask you, you think you are the only one who Create a story.
Wewe unaweza kuwa expert mkupanga dossier ndio maana uliendaka.
Do you think you are very expert to create a dossier?
We haujui kama kuko na batu
Do you know there is people,
benye balifungulaka mpaka na migulu na bakaingiza na mamiti
they even open and enter a stick.
na hawakwendaka.
They're still in the refugee camp.
Na leo uko unawatumia pesa muka.
And you are sending money to them.
So wewe ulifanyaka nini?
What did you do?
Wewe unawaza bongo, ile bongo nje likuletaka.
Do you think that lie brought you?
Haiko bongo nje likuleta.
Is not a lie that brought you.
Ni sababu ilikuwa inaandikiwa ya kwamba utaendaka Bulaya.
Because it was written that you're going to come to Canada.
Shida sasa ni kwamba haujue sasa Mungu alikuleta Bulaya kwa nini.
The problem is this. You don't know why God brought you here.
Sasa mbona 45 minutes tena inaenea?
Continue.
Inata ene?
She told you 10 minutes.
Hallelujah.
Amen.
Sikia.
Listen.
Secret ya kwanza ya Abrahamu
One secret of Abraham, it was obedience.
ilikuwa ni obedience. Aliobeyire Mungu kwa kila kitu.
He obeyed God to everything.
Katika destiny yake ya kutoka kwao mpaka Israeli
From destiny, from where he was born to Israel, he obeyed God.
aliobeyire Mungu. Katika mateso alipitia ndani
In the trouble he was facing,
aliobeyire Mungu.
he obeyed God.
Katika mateso yote ulipita ndani,
In all the suffering he went through,
kuzaliwa na mamaskini
to be born in the poor family.
juu mkule. Unajua bibi yangu, mbona mama huyu
You know, my wife, his wife and Pastor Theo,
balikuwa wanalamukia asubuhi seker,
they will wake up early morning.
banaenda kwe banachinja mangurube.
They go where they kill pigs
Sasa bile vyenye banatupaka
and those stomachs, and they are waiting for them.
njo vyenye sasa hapo biko banangoya, na saa banakuya wanarudia sasa,
And when they come back,
biko vinanuka,
they are smelling.
lakini saa wanavipika,
And when they preparing them, and the Holy Spirit entering them,
Roho Mtakatifu anashuka ndani. Wakati mimi na huyu papa tuko tunavipika kula sasa,
and when me and this guy were eating them,
tukakuyaka bulana tumbo inavimba,
we came to Canada full of big stomach.
tukawaza ni unaanza sasa ni pesa ndio natuma tumbo inavimba,
You think that is money,
kumbe ni mafi ya nguruwe.
but that's a biggest problem.
Lakini sababu Roho Mtakatifu iko ndani,
Because the Holy Spirit is there.
anaenda tu anatubeba tu mpaka mu destiny, mpaka mu destiny, mpaka mu destiny.
And He's bringing it to your destiny, to your destiny, to your destiny.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Wewe ndio niko nasikia.
Amen.
Hallelujah. Yes, mimi nakusikia sasa pale.
I can hear you.
Lengo la Mungu
The plan of God,
juu akupitishe mwa vile vyote
so that He can pass you through those problems.
ilikuwa ni lengo gani?
It was what purpose?
Na ile lengo, je, uko naitimiliza ama hauitimilizi?
Are you fulfilling that purpose or not?
Njo kwa maana bengine batenda Bulaya,
That's why when people are going to Canada,
bengine banakuya Winnipeg,
they come to Winnipeg.
kumbe banakuya njo mu moto ya Winnipeg.
They are coming to the fire in Winnipeg.
Utapoteza na roho,
You're going to lose your heart, your soul,
utapoteza na mwili.
and lose your body.
Sikiliza Mathayo 6, 33, 34.
Matthew chapter 6, 33 to 34.
Sikiliza lengo lako sasa. Kwa nini Mungu alikupitisha mwa vile vyote?
Why God make you pass through those problems?
Soma ile.
Read it.
Read. Soma Mathayo 6, 33, 34.
Matthew 6, 33, 34.
Njo sikiliza sasa kenye kilitumaka Mungu anakupitisha, anakuanzisha depuis le début mpaka kwenye unafikia leo.
That's
Byenye bilitumaka sasa.
Why those happened?
Sababu tulisema hivi,
You know why we say that?
shaba yenye ilitumaka Mungu anakamata Abrahamu hapa,
Why God took Abraham from here
ilikuwa ni juu aende kuwa baba wa imani ya Israeli.
so that he can be a father of faith to Israel,
Na weye kukutosha Minembwe,
to take you from Minembwe
kukutosha siwe lule lu village lwenu lwenye lusikilikanake hata,
and your village, even we don't know the name,
anakutosha kule mumigomba,
and take you from banana trees
anakufikisha mpaka mu Winnipeg.
and brought you to Winnipeg.
We unawaza uko special, kumbe you are not special.
You think you are special, but you are also special.
Lakini kuna kenye kilituma na kuleta,
But there is a why he brought you here.
lakini ile kenye kilituma na kuleta
That's why
umeisha kitoka ndani.
you already left it.
Sababu umekitoka ndani,
Because you already abandoned it.
uko considéré kama watoto ya Israeli ndani ya jangwa.
You are considered like Israelite people in the wilderness.
Mungu amekuacha.
God abandoned you.
Haiko kuingia mkanisa njoo Mungu iko na weye.
It's not to enter the church that God is with you.
Yes.
Yes.
Haiko kuingia mkanisa njoo Mungu kuwa na weye.
And it's not to enter the church that God is with you.
Haiko kukuwa pasteur bishop njoo Mungu kuwa na weye.
It's not to be a bishop that God is with you.
Njoo maana papa nasema ba pasteur waliniingiliaka.
That's why I say, even those pastors enter in my problem.
Mimi sitaki kujua ni shida gani,
I don't want to know the problem.
lakini sikiliza.
Let me listen to me.
Haiko kukuwa mwimbaji hapa njoo Mungu kuwa na weye.
It's not to be a singer here that you have God.
Lakini Mungu kuwa na weye ni kutimilisha shaba yake yenye ilituma na kuleta Winnipeg.
But God be with you. It's to fulfill the purpose that God created you bring you.
Soma hayo.
Read it.
Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu
Aha. Sikia.
Listen.
na haki yake, na haya yote
Sikia.
Listen.
atawapa pia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu kesho, kwa sababu kesho itajitabikia yenyewe.
Ngoja kwanza mama. Tukamate exemple typique.
Let's give one simple, concrete example.
Eske bazungu be tunaishi nabo hapa
And Caucasian that we are living here with them here.
banayua hivi?
Do they know this?
Sababu gani hababiyue?
Because they don't know
Balizaliwa mu bourgeoisie.
they were born in wealth.
Balizaliwa habajue vita.
They don't know war.
Habalizaliwa habajue njala.
They don't know hungry.
Balizaliwa biko bien.
They are born with everything fine.
Kusema bajue hii habari.
For them to know this news,
Ukimwambia mzungu asetafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, vingine vyote vitakuzidishiwa.
if you tell him and look for the kingdom of God and everything shall be added to you,
Batakubeba kunani ku mental illness.
and they're going to bring you to mental health.
Sababu ni vitu viko out of their mind.
Kwa sababu iko vitu vyenyewe vinawapitia akili.
Banajua ni mahistoria tu.
It's just a story.
Banajua unaamini vyenye haujue.
You are believing what you don't know.
Lakini we Mungu akakupitisha kwanza muumaskini before.
But you, God, He take you through the poverty.
Akakupitisha kwanza kukula mberenge.
He take you to eat corns mberenge.
Kwa nini akukulisha mberenge?
And for you to eat corns,
Njo kwa maana alirudishaka Abrahamu akamubeba mpaka Afrika.
so that he brought him to Africa, Abraham.
Juu wakati unapita ndani ya mateso
When you pass through suffering, you're going to know God.
utamjua Mungu. Utajua hii habari.
You're going to know this story.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akasema,
God is saying,
sababu hapa batu ya Winnipeg banazaliwa biko bien,
because these people of Winnipeg, they have been very good.
banazaliwa biko mu bourgeoisie, acha nilete batu yangu kule
They have everything. Let Me bring by people there.
Benye balipita mumoto yangu bakazaliwa byeusi,
They passed through fire. They were born black.
bakazaliwa maskini, banazoea bumaskini,
They were born poor. They used to poverty.
banazoea njala.
They used to famine.
We bakikwambia njala ilishakuwa jirani yako,
And if they told hunger is just your neighbor.
kumbe weye uko easy sana mtu waambie mtu tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na vingine vitazidishiwa.
But you are the right person to tell someone, look first the kingdom of God and everything shall be added.
Wakati sio unafika hapa, eske uko unabifanya?
When you come here, are you doing it?
Sikiliza, nataka kuwapatia habari ya mwisho.
Listen.
Mimi nataka niruke juu nisibalalishe humu.
The last message, the last, just jump so that we're not sleeping here.
Nikuoneshe vitu ambavyo mimi niliona mbele nikuya hapa.
I have things that I saw before I came.
Muniletee maji mbili. Oh, maji iko hapa.
There is Ndio.
Baasha liko wapi? Baasha wanakuwa humo. Bakuye. Asante mama. Asha, tutilie viti mbili. Utie kiti, tia hapa kwa madhabahu njoo hapa. Tia viti mbili hapa. Tia kimoya hapa. Nikuoneshe vitu ambavyo vyenye vinabaua hapa Winnipeg na vyenye vitatuma batu mingi bataingia motoni, batu mingi batakufa maskini na balifikaka Bulaya.
And the things that will kill you here in Winnipeg and that will
Haleluya. Leta maji mbili.
bring two waters.
Leta maji mbili.
Two waters.
Bandugu munisamee kama mimi nabakawisha.
And please forgive me if I take time.
Unajua niko na muda kidogo tu Winnipeg.
I have just a few moments in Winnipeg.
Na ndani yangu iko vinafulumia, njoo nibaachie benye balinipatie.
And I have a message for you. I want to finish it.
Haleluya.
Amen.
Mnipatie ile kamba yangu papa, nipatie kamba. Mnitafutie kamba.
The code I give you to put in your pocket.
Haleluya. Mimi nataka munifuate pole pole.
I want you to listen to me carefully.
Dada kuya, come here. I'm sorry, kuya.
Bonete kuye.
I like you. I like you. You are my best.
I like you.
Come here. Come here to madhabahu.
Unajua anglais?
Anajua eh?
Unajua ya anglais ndio vile wanasemaka.
Okay, njoo vile.
Njoo hawezi mwambia I love you.
Okay, yeah. Okay. Sikia, come here. Come here. Nataka unifuate. Mko mnanifuata?
Are you following me?
Mnanifuata mzuri? Benye balienda bache baendi, haina problem. Hii ni siri ya watoto ya Mungu peke yake.
Those who went, leave them going.
Sawa? Ni siri ya watoto ya nani?
It's a secret for children of God.
Ya Mungu. Mkamate ule mtoto. Mtu mkamate ule mtoto. Kisha ule petit akuya hapa.
And Jonathan, come here. Now,
Jonathan, come here. Come here.
come here.
Sikiliza vitu vyenyewe vinabaua Winnipeg.
Stand here. Things are killing you in Winnipeg.
Hakuna mtu alishakabaletea hii habari hapa.
Moise, can you unaweza filme? Unaweza filme mzuri image tupate mzuri.
Okay.
Amen.
Sikia.
Follow. Listen. Yeah. Where that cord is passing? On the neck. Listen. These two people, and he has his own blessing in front of her. It may be food, it may be a car. It is not, maybe he's not married yet. That's why I told you. And me, my package follow me. And he knows what is on my hand. And I saw it. Listen. It's closed. Come by Tefika cool. Listen.
Katika historia yako,
In your story,
Katika destiny yako
In your destiny,
kuna kitu kimoja,
there is one thing.
kwanza ni biwili.
Is maybe two.
Tulisema ya kwanza ni obedience yenye Abrahamu alikuwa nayo,
It's obedience that Abraham had.
na ile ya obedience ilituma anafikiria baraka zake gisi gisi zilipangiwaka.
And obedience allowed him to touch his blessing as God promised.
Lakini sasa acha nikuoneshe wewe mu destiny yako, wakati Mungu anakulogota kule kwa tulianzia,
Let me show you. In your destiny, and when God took you where we started,
anakupitisha Malawi,
and he take you from Malawi, Uganda, Chakatu, I don't know where.
akakupitisha siwe kama ni Uganda, siwe kama ni wapi, au unaenda jikuta Winnipeg.
You find yourself in Winnipeg.
Sasa kuliko Winnipeg,
Instead of Winnipeg,
uanze sasa kushukuru Mungu sababu amekufikisha, na uanze sasa kufanya mapenzi yake.
to thank God because he brought you, and you start doing his
Sasa sikiliza sasa vile watu biko wanafanya.
we see what people are doing.
Mungu, sikiliza.
God, there is two things.
Hapa kuna vitu mbili. Kuna Mungu na kuna shetani.
There is a devil and God.
Tulisema mbele, Mungu wakati tulifanya dhambi akatunyang'anya connaissance.
We say before, when we sin, he took away knowledge.
Ndio maana usome Biblia pale kwa ile Genese yote.
You can read Genesis, the whole.
Shetani anawaambia mukikula mutajua mema na sikiliza.
You if you eat, listen.
Alibileta, alijua kama ni contraire.
He brought them. He knew that is against that.
Bakikula njo habatayua tena mema na mabaya.
If they eat, they will not know the good and bad.
Ilikuwa contraire.
It was opposite.
Wakati Mungu aliumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa na uwezo ya mingi.
When God created a human being, he had a power.
Benjamin anaweza sema saa hii mimi nataka kwenda Afrika.
Benjamin can say, I want to go to Africa.
Hana lazima ya avion.
He doesn't need an aeroplane.
Atafanya tu hivi anajikuta kwa Afrika.
He wake up, he go to Africa.
Ndio ilikuwa nguvu tulikuwa nazo.
That's why the power we had in the Garden of Eden.
Wakati tulinyang'anyiwa,
When the power goes away,
ukisoma habari mzuri, kila mtu bakampatia vyake vyatafanya.
if you read carefully, everyone was given his
Lakini shetani habakumunyang'anyaka yeye.
plan. But the devil didn't took away his power.
Yeye akabakia na connaissance ya mingi.
He remained with knowledge.
Sasa sikiliza, sababu sisi connaissance ikatoka,
Listen. Because our mind goes away,
hatukujua tena ku manage blessing zetu,
we didn't even know our blessings.
hatukujua tena ku manage destiny yetu, hatukujua tena ku manage power zenye Mungu alitupatia.
We didn't know our destiny anymore. We didn't know how to manage the power that God gave to us.
Wakati watu wanafika Winnipeg, sasa hawa watu mbili wanafika Winnipeg.
When people come to Winnipeg, when these people come to Winnipeg, when they come to Winnipeg, and God blessed them, and the plane didn't crash, and they come to Winnipeg.
Wakati wanafika Winnipeg, Mungu aliwabariki njiani, na avion haikuangukaka, bakatema mu Winnipeg. Lakini wakati wanafika Winnipeg, sasa huyu iko na blessing zake mbele
When they come to Winnipeg, she has a blessing in front of her.
yenye Mungu alikupangiaka utapataka sio nafika Winnipeg.
The God plan that you're going to touch when you reach Winnipeg.
Sababu kila mtu iko nazo,
Everyone has it.
kila mtu iko nazo na inaandikiwa hapa, lakini hawajue, hawajue sababu hawajue.
Everyone has it. It was already written. But they don't know. They don't know. Because they don't know.
Huyu iko na zake na huyu naye iko na zake, sababu shi wote hatuna baraka moja.
And she has her own, and she has her own. We don't have the same blessing.
Kila mtu ana baraka zake.
You have your own blessing.
Lakini sikiliza, wakati sasa tunafika hapa,
But listen, when we come here,
kuliko sasa tuishi mapenzi ya Mungu,
instead of living the will of God,
ndio maana wengine walikuwa kama manabii Afrika,
and the other, they were prophets in Africa.
wakati wanafika hapa wanakuwa manabii ya Facebook.
When they reach here, they become prophet of Facebook.
Wengine walikuwa kama pastor ya Afrika, wakati wanafika hapa, wakati wanakuwa sasa ba pastor ya TikTok,
They were pastors in Africa. When they come here, they become pastor in TikTok.
Hautamwona tena mkanisa.
You can't see him in the church.
Juu ya nini?
Why?
Nataka nikuambie kwa vinatokea.
I want to tell you where they come from.
Na njo kwenye Ya ule baba inatokea.
That's what the problem you have.
Papa, unisikilize mzuri na nitakupatia suluhisho ya Mungu ananipatia.
Listen to me. And I'm going to tell you the solution.
Sitakwambia hayo, lakini wewe poko utaiona hapa.
I will not tell you. You're going to see it here.
Haleluya.
Amen.
Huyu iko na baraka zake,
She has her blessing here.
ule naye iko na baraka zake.
And he has also his blessing there.
Aba watu mbili banaweza kuwa ni bibi na bwana,
These two people, they may be a couple.
banaweza kuwa marafiki, banaweza kuwa majirani, banaweza kuwa wote walitoka Kongo.
They may be friends. They may be neighbors. They came to Congo.
Haijalishi ni banani, lakini sikiliza, huyu anasema sababu huyu alinikosea,
It doesn't matter who they are. Listen. This, he said, because of this, because she hurt me.
alinikosea,
He hurt me.
walai na gisi ndakufaka,
I will lie until I will die.
hataonaka cheko yangu.
I will not laugh to her.
Huyu naye anasema
And also she said, Shia, he gonna show me what?
shia, atanionyesha nini? Atanionyesha nini?
He gonna show me.
Kwanza ni kafupi.
He's just a short.
Kwanza nani mwenye atawaka ale kafupi?
And who gonna marry that short guy?
Huyu mama anasikia jinsi huyu yuko anasema.
And that
Huyu mama
you woman, she listened how this lady is saying.
anaenda ambia huyu, he, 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 kamata kwanza sango.
She is going to hey, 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 Sango, you know what?
Unajua vyenye fulani alikusema leo,
That they talk about you.
ungelibisikia ungelitosha manguo.
If you listen to that, you could take off your clothes.
Huyu anasema kweli kweli, nitamuonesha, nitamuonesha.
Really? Really? I gonna show her. I gonna show her.
Huyu naye anasema na mimi nitamuonesha.
And then she said, I will show him.
Sikiliza gisi conflict zinaingia kama community.
Listen how the conflict enter in the community.
Na wakati conflict inaingia mu community,
And when the conflict enter in the community,
njo kwa maana unakutana bengine
and that's why you see other people.
community zingine ziko na mashope kabambi kabambi,
And other community, they have big shops.
bakongole habana tena ka restaurant,
And the Congolese in Winnipeg, you don't have even a restaurant.
hamuna hata nani kakuuzia manguo za mzuri.
You don't even have a shop to buy suits.
Juu ya nini?
Why?
Eske nyinyi mulilainiwaka?
Are you cast?
Sikiliza shida.
Really seeing the problem.
Shida ni hii hapa.
This is the problem.
Sasa sikiliza.
Listen.
Mungu anasema sasa wewe endea baraka zako.
God is saying, Sasa, you now go to your blessing.
Uende na wewe endee baraka zako.
Take your blessing
Alke go, wewe ukamata hii maji.
and take that one.
Take it, take it.
Take it, take it.
Take it. Take it.
Take it.
Take it.
Take it. Take it.
Take it, bro.
Take it, sister.
Hallelujah.
Hallelujah. Basi, basi, musikufe.
Sikia. Demo biko banaendelea, huyu anapenda fikiri baraka zake.
The more you want to take your blessing, and the more you are tying yourself.
Demo kambe iko inaenda na kaza. Demo huyu anasema fikiri baraka zake.
The more she wants to touch a blessing,
Demo kambe iko inakia na kazaka.
the more the cord is tight.
Sasa tuhubiri pamoja. Tuhubiri pamoja.
Let's preach it further.
Mwisho ya hii kamba ni nini?
The end of this cord, do you know the end?
Ni kifo.
Is death.
Ndio maana wengine watazikwa hapa ni mamaskini.
That's why other people, they're going to bury them poor.
Ndio maana ulifika unafanya miaka 25,
That's why you came, you have 25 years old here.
lakini sote kufa banaenda tena contribution ya $100 kila mtu.
And when you die, they start contributing the community $100.
Because unakufa uko poor.
Because you die, unakufa uko poor, you are poor.
Lakini eske Mungu alitaka kukufa uko pata poor?
Really, God wants you to die poor.
Kumbe katika chapa mikono yako muko $100,000 mu mikono yako.
In your hands, there is $100,000 in your hand.
Na ile 100,000 kumbe iko hapa.
And that 100,000 is just there.
Ni wewe tu kuliko uifuatilie mzuri,
Is you, instead of reaching it carefully,
unapenda ujiingize ndani ya makonflikt.
you want to enter in conflict.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka tuhubiri pamoja.
I want to preach together.
Mtu mmoja katikati yenu
One person among you, tell me,
aniambie juu huyu afikirie hii
for her to reach her blessing, for him to reach his blessing, what can them do?
na ule naye afikirie ile, bafanye nini? Sikiliza, munisikize mzuri, ndio mama.
Listen to me.
Sikiliza, bafanye nini?
Listen.
Sikiliza. Saa yenyewe huyu anaona kambe na bana sana.
When he sees tied,
Huyu naye anaona kambe na bana sana.
and he's tied, because him,
Juu huyu bafikirie kufikiria ile baraka zake,
so that they can reach the blessing,
inabidi ageuke.
he have to turn.
Sikiliza, ageuke.
Listen. He need to turn.
Wakati anageuka sasa wanasikilizana, wanasema hivi, twende kwanza tukamate yako.
When he turns, they agree. They say this. Let's go take yours.
Okay, come and take it. Come and take it, take it.
Take it.
Hallelujah.
Amen.
Kisha wanaenda kwa mwingine naye anaenda kamata yake.
And they go to other. They also going to take his.
Take it mama.
Take it, mama.
Take it mama.
Take it, mama.
Hallelujah. Eske habana baraka zabo?
Amen. Do they have their blessing?
Habana baraka zabo?
They don't have their blessing.
Juu ya nini unajitia makonfli za bure?
Why you have a conflict?
Why?
Why?
Sikiliza nikwambie, haiyamaanisha ni mke wako, haiyamaanisha ni mama yako, haiyamaanisha ni pastere wako, haiyamaanisha ni nani.
Let me tell you. It doesn't matter if it's your wife. It's not. It doesn't matter if your mother. It doesn't matter your pastor. It doesn't matter who is.
Mungu ye hajali kenye Mungu anakulomba.
It doesn't matter. What is God asking you?
Sikia nikwambie kitu kimoya.
Well, I want to tell you anything.
Sekre ya kwanza mimi na huyu mama
The secret with me and my wife,
juu tufikishe miaka 20 pamoja,
so that we can reach 18 together.
hakuna mwaleshaambia mwenzake funga kinywa.
Nobody never told other person, close your mouth.
Inabidi umoya ajifanye duru.
And there is, one has to be a duru mkiingereza, dump.
Shida yenyewe natuwaka, huyu awakishe moto,
The problem that kill us, and the other fire, another person, fire.
huyu naye anawakisha moto. Sasa moto ku moto, nini kitatokea?
Fire to fire, what is going to happen?
Inabidi umoja kuwe negative,
And the other need to be negative, another positive.
mwingine akuwe positive. Sikiliza nikwambie, haijamaanisha uko mwanaume.
Let me tell you, it doesn't matter you're a husband.
Mungu hajali na mwanaume yako.
God doesn't care about your female, your male.
Oh, unaona ngai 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 nde mobali, ngai nde mobali.
Ngai, ngai, naza mobali, minjo baba wa inyumba, mie mwanamke hawezi nionea, mie kabisa.
Ah, mwanamke hawezi nionea, mwanamke hawezi nionea. Kumbe mwingine naye iko nasema mie niko mwanamke, nitakuonesha niko na maziba mbili, nitakuonesha utarudia Kongo na migulu.
Na then, mie I'm my husband, wife. I'm gonna tell you how I have to. I will show you. You're gonna go back Congo your feet.
Munauiana nini?
Why are you killing each other?
Kila yeyote
Everyone
mwenye atafanya hivi
who gonna do this,
hatapataka shida maisha yake.
you will not get a problem.
Focus
Focus
kwa baraka zako,
to your blessing.
achana na vitu vingine.
Leave everything.
Papa, baba, unanisikia?
Papa, Father, listen to me.
Unanisikia?
Think, listen to me.
Kama ule mama
If you, your wife,
anataka vitu fulani kwako, sumupe.
just give her.
Sumupe.
Give her.
Kile kingine anataka kwako, sumupe.
Give her.
Sasa utakufa nini?
Why are you gonna die?
Shida ni juu na wewe unapenda umuoneshe kwako mwanaume.
The problem, you have to show her that you are a man.
Sikiliza nikwambie.
Listen to me.
Problem haiko vita muko nayo.
The problem is the fight you have is not the fight.
Is not the fight. The problem is nyie bote munakosa ufalme wa mbinguni.
The problem is both of you gonna lose the kingdom of God.
Haijalishi uko nani.
It doesn't matter who you are.
Haijalishi wewe uko na raison.
It doesn't matter you have rights.
Na weye, na mke wako, na weye, na mama yako, na weye, na ule mwe muko na conflict.
Even you and your wife, even in you, your mom, even you, and the person you have.
Haijamaanisha uko na raison, haijamaanisha hauna raison.
It doesn't matter you have reason. It doesn't have the kingdom you gone, you no enter.
Nyie bote ufalme wa mbingu hamufike.
Mimi namaliza wandugu, saa zinaisha.
I finish from here.
Mimi simalize. Mais niko tu obligé.
I don't.
Juu nisibalalishe humu.
Next Sunday.
Unaitika?
Yes. Mutenda Magharibi.
Tutaenda magharibi. Sasa mimi nataka hivi.
I want to do this.
Next Sunday June niendeleshe.
Next Sunday so that I continue.
Mimi nataka nione mtu mulileta.
I want to see a person you're going to bring.
Kama haukuleta mtu,
A fight. If you don't bring someone,
hautakuwa rafiki yangu ile siku.
you'll not be my friend.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza nifanye niombe tu hapa kidogo tu.
Ndio.
Papa mrudi, asante.
Yeah, thank you.
Hii habari tutaiendelesha next Sunday. Juu mimi simalizi.
Yeah. Yeah. We're going to continue it next time.
Kuko resolution ya pili
There is a resolution of this.
lakini hatuimalize. Tutaendelesha next Sunday.
We're going to continue next time.
Papa usikose. Juu ile resolution ya pili na kugusa zaidi sana.
It's touching you a lot.
Hallelujah. Na yote mwenye na conflict na bibi yake mkuye.
No, it's not him, but it's the one who testified.
Yeyote mwenye na conflict.
Mwenye alishuhudia ni papa.
Ni yeye.
Yeah.
Okay, Mungu akubariki papa. Sasa juu ya nini nani kwenda kwa yeye? Uko sawa? Mungu akubariki. Lakini nitauliza Mungu. Sawa? Dimanche ndakwambia. Juu kuna kitu kinatuma.
He's a prophet too. Yeah.
Kuna kitu kinatuma papa. Usikose.
Don't
Usikose.
he never missed the church. Uh-uh.
Oh, uko baba mzuri kweli. Mungu akubariki.
Yeah. Amen.
Tusimame basi.
Let's stand up, please.
Tusimame tena kidogo.
Let's stand up again.
Mimi nataka nikuombee maombi moya.
I want to pray you one prayer.
Maombi ya avant Sunday.
Just say in advance prayer before Sunday.
Nataka nikuombee Mungu.
I want to pray for you.
Wakati tutatoka mwa hii kanisa,
When you leave this church today,
Mungu akuoneshe
God show you
katika ndoto,
in dreams,
katika vision, katika revelation, Mungu akuoneshe ni nani mko mnapigana naye.
in vision, in a revelation, God show you who are you fighting with.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka nitoke hapa
I want to live here.
umeisha mjua,
You know him, and when you know him,
na wakati unamjua uende practice resolution zetafanya hapa.
you go practice the resolution that we already do here.
Kama haubarikiwe, kama haupate baraka zako zenye ziliandikiwa hapa,
If you don't see the blessing that was promised,
ukieniita tena ndarudia hapa.
call me, I will come back.
Haleluya.
Amen.
Sababu mimi nataka Mungu amwange baraka.
I want God pour blessing.
Haiko juu uko Winnipeg njoo unabarikiwa, hapana.
It's not like as you were Winnipeg that's why you are blessed. No.
Mimi siona hata mwenye iko natembeza nani Lamborghini.
I didn't even see someone who's driving Lamborghini.
Kuko mwenye iko nayo hapa? Hakuna mwenye atakuwa nayo.
Yeah.
Manake watu yote ni wa kawaida.
Normal people.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu kingine utapaswa kujua.
You have to know something.
Nitakupatia secret za mingi sana Sunday.
I will give you so many secrets Sunday.
Ndio maana hapa tuachie hapa saa hii.
So let's stop here.
Pandisha mkono wako juu.
Just lift up your hand.
Kwanza, kitu ya kwanza,
The one, first of all,
nataka shetani asione tena vile vinaandikwa kwa mkono yako.
I want the devil to do not see what is writing in your hands.
Sababu shida ni kwamba wakati anajua we haujue,
Because when he knows what you don't know, he just take advantage.
yeye anaprofite sasa. Lakini leo nataka nikuombee kwanza, shetani afungwe macho kwa vile vinaandikwa kwa mkono yako,
I want to pray for you. He have to be blinded to do not see.
asibione tena.
Do not see them.
Sababu watu mingi biko bloqué sababu ya ile.
Because so many people are blocked off because of it.
Lakini leo Mungu afunge macho ya shetani,
But today, God blind the devil.
akufungulie macho ya kiroho, uone vile vinaandikwa kwa mkono yako.
Open your spiritual eyes so that you see what is written on it.
Wewe sasa unaangalia, kumbe hauko maskini,
When you see you are not a poor,
kumbe unajizubia bure kusema wewe haujapata Bwana.
you are just Trouble yourself because you are not her husband.
Kumbe bwana mzuri iko kwa mikono yako.
Your good husband is in your hand.
Lakini shetani iko nafanya nini?
But the devil, what is doing?
Iko napenda kamate kizimungale ya bwana
He'll bring someone is a devil there.
amutoshe Afrika kuletea hayo, nasema mimi napata bwana.
And bring him from Africa, you think you are a harvest.
Kumbe nakuletea mwanamke fungula sa kaburi yako.
And he brought someone who's going.